College is a school where you can come and learn everything from radio.
Kwanza hapa mwende live mara moja. Stage flight. Julius.
Hello guys, my name is Joel Digitao. I was a student at Jewel Professional College. Currently, I'm working at Mwangaza Media Group as a sound technician. What I can advise the student back there or someone who is at home is that Jewel Professional College is a school where you can come and learn everything from radio production to TV production to sound production. I can't wait for my journey to pan out. Jewel imenijenga. Karibu sana Jewel.
Yeah, we are the tunaanzia. Tuko on.
We are the B
T.
A V Talk. Always fantastic.
Okay, this is basically the GEM Hub with the V Talk Show. And I'm Valerie.
I'm Ken.
And actually guys, ningependa mniambie how was your Valentine, ama nyinyi wale wenye ambao mliachwa mkaachika ama mama kumove on.
Valentine. I just expected that. Nilikuwa najua utaachwa.
Abigail.
Mi yangu ilikuwa tu fiti, nilipelekwa tu ka outing na furahia tu.
Ah. Oh. Oh. I like.
Now speaking of kupelekwa ka outing, there's that ka sleepover, something like that.
Yes. Ah.
We'll get into details later.
Hello guys, my name is Joel Digitao. I was a student at Jewel Professional College. Currently, I'm working at Mwangaza Media Group as a sound technician. What I can advise the student back there or someone who is at home is that Jewel Professional College is a school where you can come and learn everything from radio production to TV production to sound production. I can't wait for my journey to pan out. Jewel imenijenga. Karibu sana Jewel.
A
W
V Talk.
Talk.
Always fantastic.
Yeah, this is basically the GEM Hub with the V Talk Show. And I'm Valerie.
I'm Ken.
And I'm Willy. Now guys, ningependa mniambia kwamba je, Valentine yenu ilikuwaje? Nyinyi wale ambao mliachwa mkaachika ama mliamua kwamba move on na maisha.
Basically mi kwangu niliachwa tu, yani nasikia tu niko down mbaya sana.
Yangu ilikuwa tu fiti, nimeenda tu ka outing, ka lunch date, yeah, so it was fantastic.
I'm happy for you, Abby. For me, it was my worst day. Like, it was a Valentine's, but my worst day. Yani nilikuja shule, nikafanya cut, alafu nikaenda nikaanguka, I bled, like I was bandaged the whole day. It was worse for me. I didn't like the whole day.
Yes.
Sorry for that. And because of that, I have something for you.
Wow, perfect. Now you know us like for women, something like that we don't, kwa sababu tuliepewa wapi men's conference.
You need that.
So something like that tunapata kwamba tunaipa majukumu and plus mambo na unaelewa tu mambo ya sleepover ikiingilia hapo hivyo, we are men na tunajijua, unaelewa. So vitu kama hizo sasa sisi ni kama tuli Champions League
Nienda Champions League hiyo siku ilikuwa.
the best
No. Abby was taken for a date. Not by a girl, by a boy.
Yeah.
Not all men are irresponsible as you.
Now speaking of going a date with a boy, eh? Nataka unieleze. Yes, sawa, a man whatever. Mlienda date, after kwenda date, najua nakutazama huku, mtuambie tu ukweli, ulienda date. Unajua kama si kama wanaume ni Valentine, sleepover is kosa. So unaelewa tu ma 1 2 3 hapo, so tuambie tu.
Okay, mine was actually I nili reunite na my best friend. So it was just a lunch date, tuka catch up 1, 2, 3. So yeah.
Mechi ilifika extra time ama?
Hapana.
Okay. Nice to hear. Me, I watched the Champions League. It was fantastic that day. And also, I enjoyed, but hata mi niliachwa, but
Pigo ilikuwa kitu mbaya sana.
hey, mbaya sana.
Now,
Let's look for another topic. We are hanging.
yeah. Now guys, now speaking of today, topic ya leo imetudrive hadi kwa mambo na contraceptives.
Huh?
So wherever you're watching us, please follow up, comment pale chini and please tune in. Stick to hapo hivyo, usisonga ama usiende mbali, because this is the show that is gonna be lit and you're gonna enjoy it.
And speaking of contraceptives, just recently, huyu CS wa education, oh, I'm sorry, huyu CS wa health, Nakhumicha, came up with an idea that sijui mateens, najua kuna teens hapa, wasipatiwe contraceptives. So I want you to comment down there. What's your take on that? What are you seeing on that decision? Is it good? Will it help the youth or unaona aje? Na tunataka kudiscuss sahi in deeper details on what's really popping up from the community out of that.
So contraceptives ni kama tu birth control yenye ina prevent tu pregnancy. Yenye tu una take like kuna pills na depots, yeah, vitu kama hizo.
Now speaking of contraceptives, my fellow colleagues, ningependa tu mnieleze, je, who are the main ama ni wakina nani ambao wanachangia sana katika swala hili la contraceptives? Because unapata kuna boys na pia kuna girls. Na when they actually involve themselves in sex, utapata kwamba kuna mmoja ambaye anamshawishi mwingine watumie nini? Contraceptives. So swali la leo ni kwamba ni nani ambaye anamshawishi mwingine atumie masuala ya contraceptives?
Mi kwangu naweza sema it's like, acha niseme ni madem. Juu mostly sisi wenyewe madem kuna venye tunapenda hii raha ya, but hatutakangi kupata ball. So unapata ukienda kwa chali lazima utamwambia we have to do this, we have to do this. Na akikataa then unajitoa tu ama ni aje? Yeah, so hatutaki kupata watoto mapema na tunataka kujienjoy life. So lazima ama
So at which age do you want to have children?
Me maybe sina age limit, like nikishapata yule tu yule msee Mr.
I meet.
Right, manze nasonga.
Unasonga.
Yeah.
Having kids that hainanga age. Unaweza jipanga utapata na 30 na kumbe sa God ako na plans zake. Fika hiyo 30 maybe you can't give birth. By the way, having a child at an early age si makosa. Maybe it was planned by God, nothing happens without God's planning. Na hii story sasa unasema ati nani anashawishi mwingine. Of course a girl won't mess. We kijana utaenda upatie msichana ball. It won't be written in any place of your face or your body impregnated a girl. But that lady umemwacha na mzigo yenye ataibeba for the rest of her life. That's not fair.
Sawa, naelewa. Kwa kifupi najaribu kusema kwamba you girls, you go for contraceptives, si ndio?
Huh?
Hamtaki kulea watoto mapema.
Perhaps. Why can I raise up a child na mashida of which I can avoid?
So your point is up to that contraceptives ziintroduciwe, si ndio?
Mbona? The use of contraceptives imekuwa, yes, it has been there. But I think just the best method, as the CS said, is to abstain. It's not necessary you fall into a relationship of which unajua itakuaffect vibaya. If you can abstain, then do so. But kama ni ngumu, there are some kids 15, 17, of which they are sexually active. So it's just best for them to avoid these issues of early pregnancies in primary schools. At some point, I don't know, it should be put in place. Now sometimes pia sioni kaita help sana.
But I feel ati unaona ukiamua kudate, saa mi abi nimeamua nataka kudate na feel like we na partner wako ndio mnafaa mkae chini, you are grown ups, so mkae chini mu have a discussion like, babe, unataka tutumie birth control gani, like unataka tufanyaje? So but kwa wenye wana date, unajua kuna ile kudate for fun, but if you are up to for a serious relationship, I think that mnafaa mkae chini like grown ups, mseme, "Babe, si tutatumia hii," but kama mko on a serious relationship na mnataka kupata watoi saa hiyo, like feel free, yeah. Na kama unataka, yani ni ile mnajaribu jaribu, it's wise to use. Mna visit the nearest hosi, you discuss with those gainers and then mnajua to the best use.
Yes.
Si mbaya vile. Si mbaya.
You know, there are many things to use. Yes, si mbaya, but there are contraceptives zenye ziko na zitakuletea shida in future.
Yeah.
I know there are many different types. Maybe kuna sijui nasikia mwingine anawekwa kichupa huku.
Kuna P2.
Exactly. There are things like, but P2, I hear, sometimes it do fails.
True. Hiyo nayo ni ukweli.
Kuna watu wanatumia P2 kama dose.
Ehe.
Alafu, that is an appropriate, like, P2 is an emergency, a pregnancy emergency pill. It can't be an emergency daily, like daily you taking it like a drug, no.
Hiyo nayo ni ukweli. Obviously, juu obviously nasikianga P2 ukimeza itakam kukuharibu. Unaweza end up kuwa barren, you can't bear a child. So hizi vitu somehow haziko mzuri vile sana. Yeah, so hii kenye tu naweza tu sema tusiingililie hii kitu sana.
Na. Pia mi kitu ingine yenye nasema, kama maybe hamtaki kupata mtoi ama maybe nini, pia ambia chali yako about your periods, ndio pia mnapangana na yeye, anajua time gani ndio safe kufanya na nini, lakini pia hiyo period siko sure kabisa, lakini pia hiyo inaweza saidia. Yeah.
But sasa unajua kuna wasi wengine huwa wana trick malovers wao, si ndio?
So,
Wanadanganya kwamba you know I'm safe, but yet he's not safe.
safe. Safe.
Anakuambia you know that when you deposit actually I will not get pregnant.
That,
Even venye mademu danganya wanaume sometimes. Sasa hapo ikifika mahali kama hapa, mimi na lie side ya wanaume.
wanaume, ume,
Sometimes sisi maboys huwa tunadanganywa sana na mademu.
ndio,
Unapata demu anakuambia ati oh, unajua babes, vitu iko hivi, ukinipatia ball sitapata.
hivi, Tata.
Unajua hiyo ni uongo. Sometimes boys you have a mind that you should actually think.
Kumbe ni mtego anakuweka.
Dem akikwambia hivyo usikubali tu once ati hey, it is okay, let's do it. No, hiyo ni uongo.
Go,
Umesikia wase? Hiyo ni uongo. So stick with me, that is the point.
go.
No. You know, as a man, not every girl will do that. A girl who understands herself, lazima atajua, when I do this thing, hii burden itakuwa yangu. You mse, you can't trust a man, especially of this age. Like you are both boys. In fact, you're not men, you're boys.
Generation.
This generation saizi, ati you deposit bisi itapata ball. How? Can is it miraculous? No. You know, sometimes you put this in girls, but the government should hold you people responsible. You know, most of the time mnasema, mi aliniambia hivi, but you yourself, you should think. If you're that open with your girlfriend, utajua period zake zinaenda. If that's not the first time you're doing it, maybe.
Yeah.
So don't say you are tricked. Kwani are you a fool? Are you stupid? No. Perhaps you should think. And putting...
But pia vijana unapata wao pia wanatutrick juu unasema natumia withdrawal enye si unajua withdrawal, so unasema ati, "Oh, nita withdraw," but deep down unajua, ah, hii juu nataka huyu msee ani stick na mimi, lazima niweke tu ndani pate tu ball ndio akuwe wangu for life.
Kitu ingine yenye nasema, hadi before mfanye hivyo, endeni hosi, kuna VCT, hujui kama huyo mtu ako na HIV na pia iko magonjwa ingine. Kwanza ingine yenye supergonorrhea. Ah, vijana
Wallahi, gonorrhea iko.
muangalie hiyo supergonorrhea hiyo. Na pia nini, so before nini, pia endeni na dem muangaliwe, mjue status zenyu, alafu by after that unaweza mpeleka extra time.
But sasa unajua nimekuja na point fulani, unapata maboys after kupeana ball, that time ndo unapata boy anajituma sana.
Yeah.
Why? Kwa sababu labda ataona huu mkidi siwezi timu mahitaji yake, si ndio? Hapo sasa atashawishi dem amwambie let's do this, enda fanya nini, enda toa hii ball. Na hapo dem ataenda either atafute ule best wa natural ama artificial ya kutoa ball, si ndio? Kuna wale wenye wako maocha wenye wanajua mambo na miti shambani huku wakoroge dawa, mara sijui tukoroge majani ukunywe jagi full, ball itatoka. Those are some of the effects that mademu hupitia. Na kuna wale ambao wenye wataenda kwa chemist wapatwe ma P2, of which utapata kwamba either aende miscarriage, utapata Akigrow up, akienda kwa relationship yake hatazaa. Na mambo ya contraceptives, actually to me it is a negative point. Actually I don't sikubaliani nayo kabisa, cause inadanganya mademu wetu sana, na pia si maboys, we are up on it. Na unaambia dem ati, "Oh, enda tafuta sijui enda tafuta nafula huko akutafutie madawa huko akuja kuwekea hapo." Sijui unaenda kwa chemist waambie, "Oh, enda kwa chemist tafuta Triza hapo akuja kupatia nini mapitu."
Kai.
Hapana, tunajidanganya. Utapata kwamba naye Njoki anakuja na kuambia, "Unajuaje Triza, fanya hivi, nunua majani, koroga jug full, ufanye nini?"
Will you unakaa unajua hiyo story? Kwani have you ever done that?
Ah, hapana. Hapana. You know, for me, I'm a mature man, si ndio? Right now I'm a mature youth. I know this thing and it is good that niambie wasoko nje ukwe
Mature. Okay. Okay, actually
Sure walai. Hey, unakaa hii mambo ni kama umeifanya for a long time walai.
najua hadi kuna Wafula, kuna huu.
Hey, anajua Wafula, anajua hadi kuna miti shamba.
Really? Siwaambie wewe ni baba ya watu huko nje ni venye wajua. Ni baba ya mtu.
Walai, anakaa ameiva vibaya sana.
So, ameiva wisdom.
kuiva.
Sema, knowledge.
It is knowledge, si ndio? Na that knowledge ni poa na watu huko nje.
Na watu nje.
Wa get it in their minds, ni ukweli.
Get,
So si ati na nimeiva huko nje, hapana. It's a thing that you grow up ukijua. Ukisikia story kwa msee fulani, una stick kwa akili. Ukisikia story kwa msee mwingine, una stick kwa akili.
Kwa akili.
Alafu all of that unaiweka kwa one mind na create something that is big that will explore and bring up something that will enable those youth out there.
One.
That's what I'm trying to do as Willy.
Yeah. Hey.
Congrats.
I wish ningekuwa na switi ingine, ningekuslap nayo.
Enyewe hapo umetusaidia. Walai, walai tena.
But sa kuna issue. CS amespecify teens na school children. Unaona aje? Hizi kuna mastudio wa shule wanatumia hizi contraceptives in primary and high school. No, saizi these movies, most of the parents hawaja specify ati mtoto wako awochi asiwochi. Na many small children under age, watu hawajafika hata 15, are exposed to love. Kuna kakazin kangu nilikutana nako kako na boyfriend na kako class 4.
Class 4.
Class 4, not even my cousin. Like, I was like, this generation, like, she's willing to tell the mother, "Mom, nipakie biscuits mbili nipelekee boyfriend yangu."
Ai. Sio ni mdogo sana.
No, she was telling the mother a friend.
Hey.
But now that I'm close to her, she'll be telling me, "My boyfriend, I have to take this biscuit to my boyfriend." A class 4 kid. Now you're telling me about the contraceptives. No, those kinds of children, ndo utapata wamefika hapo, wamemess up. But parents, pia ndo mi naona pia wana contribute. Should limit what you're giving your child. This child, whatever she or he is taking in at a younger age, ye ata grow up akiona si mbaya. Of course, it's a good thing.
Unafaa umkanye vitu zingine by the way, ama kitu ingine ukimpea unafaa unaenda into deep, unashanga mbona anafanya hivi, mbona abebe biscuit mbili, ni yake na ya nani, na anapelekea nani, na anaenda wapi, juu hujui kama anapelekea mtu shule ama maybe kuna place ingine anaenda kumeet.
No.
So unafaa kama parent fuatilia mtoi wako kwenye anaenda, si kumtuma shule unamfukuza.
Ah.
Hiyo ni kama kumfukuza walai. Mfuatilia kwenye hata kama ako boarding school. Ukikaa kidogo weekend, just go and visit him or her, ujue venye anaendelea ama ni aje.
Alafu pia hata kama ni kumdiscipline, usimdiscipline ile harsh, too harsh sana. Mwambie tu hivi ndio the way, kama mi mwambie hadi kama umemuona, yes, tulieni, bado mko young, juu bado pia kuna hii nini nyingine unaweza kuwa too harsh na yeye akuja achukie men ama akuja achukie a woman akigrow up. So pia ukimnini unamuadvise ile kindly, unamwambia bado wakati yako haijafika, we gojea. Hiyo ndio nini yangu.
But naona sahi wazazi, like most of them maybe wako job, wanaachia the house helps. So wao hayuko isa, like they don't check what the child is doing.
By the way,
So I feel the parents should, yani wana control kila kitu wanatumia in their phones, kenye wanafanya, and plus yani kama ni msichana, give her girl talk. Yani create a bond with your child, create a bond with your child ndio akuwe ana open up. Kitu yenye, kama ametoka shule unamuuliza, "How was your day?" Nini nini, what happened, what, like that, yeah.
I know what you're talking, Abby, is quite true. There are some parents out there, mzazi, like, Hataki kukaa na mtoto wake waongee. Yani the kid anapata information out there, anaokota kwa watu. And that's why you're finding an increased nini hizi saizi issues za LGBTQ. Sasa mtoto ame grow up, maybe mamake alimwambia nisikupate na mwanaume, nisikupate na msichana ya mtu, yeye ameenda ametafuta msichana mwenzake. Sa hapo anaelewa sitapata mimba, mami atanichapa, hata contraceptives sitatumia. But he's sinning that kid. You know, that's automatically the worst. Hata ili sasa apate boyfriend. Well, parents pia sometimes uko unajua nini unaambia mtoto wako. Talk to him or her like you're talking to a peer. Mwambie just the true how life is. You know, generation ya sahii, just call a spade a spade. Usiambie mtoto ati ukitembea na mwanaume utapata mimba. Mwambie ukifanya hiyo kitu utapata mimba. Si ati ukishikana mkono.
So in short you are trying to mean that the main cause ya watoto wa generation ya sahii kwenda kwa kudeal mambo na sex, wapate ball, waende contraceptives, laziness ya wazazi wao, si ndio?
Sometimes it's the parent. You know, when you unaambia mtoto wako, my daughter, my son, hii kitu iko, don't do it at this age.
Yeah.
You know, mtoto atalearn hapa akijua, eh? But wewe the moment unataka kuficha white, unataka kuambia mtoto wako ukweli. No, the kid ataenda aokote information huku nje from some useless guys. Akuja, like, it's just boring.
Yes.
Parents should know how to handle their kids. You know, a parent, especially a mother, you have to understand mtoto wake sana because in the memories, amekaa na yeye, hiyo she knows what the kid ama the boy or the girl wants.
Yeah.
Anajua what she likes. You know, like I create that rapport na huyo mtoto to an extent that the kid akuwe that open kumwongelesha, mwambie, "Mom, mi nataka hii. Mom, mi kijana alikuja akaniambia hivi. What do I do?" Like, some parents, me though I was raised with my mom, niwaambia kitu ya kijana, he, acha tu.
But now ukiangalia generation ya saa hii, Val, ukiangalia generation ya saa hii, vitoto viko na kichwa ngumu. Unaelewa? Hatuwezi hata enda nyumbani kusema hiyo kitu unasema hapa. Yaani kichwa ngumu tu kabisa, generation ya saa hii imeharibika, imepotoka. Unacheki?
Lakini pia ni mzazi ndiye anachangia kwa sababu for one, kama mzazi for one, kuna kama kitambo kuna mwenye ashauliza mzazi wake, "Mama, nimetoka wapi?" Mwingine mzazi akamwambia, "Wewe tulikununua supermarket." So kulikuanga na hiyo nini, like wazazi wakuwe tu nini, wasikuwe naambia mtoto ati umenunuliwa supermarket nini, mwambie, "Mami, nilikuzaa," una get? So na pia wewe wakati wako ikifika, pia wewe utazaana. So uache kudanganya watoto ati walitoka supermarket. Kalisha mtoto wakati unaona amekomaa vizuri, muelezee, na hapo ndio tunaona atakuwa amesaidia.
Stage sasa. Yeah.
Kama kwa hiyo stage utakuwa umemsaidia sana.
But this issue ya CS, mnaona aje? How will it be implemented? Utajua aje mtoto ako teen hafai kupewa contraceptive? Maybe atatuma mtu mkubwa amlipe kachwani hivi aende ambuyie. Itafanywa aje ikuwe effective if it really wants to be, yani anataka ifanyike. Itafanyika aje? Do you think it happen? Can it make kama anataka really kuifanya? Unaona aje?
Najua sasa watu wenye watakuwa affected sana, the teens actually. You know, teens ni kuanzia the age of 17 kurudi chini, si ndio? Ukifika 18 hapo and above, you are actually something like a youth, si ndio?
Huyo ni adult. Youth.
So nacheki kwanza ma teens watakuwa affected, mostly girls at the age of 13 kwenda juu, hapo unapata dem anytime ukisleep na yeye atapata ball. So the issue of madem ku abstain actually for me is the safest thing ever. For
Lakini pia kuna ingine kuliko basi wa abstain kama wezi nini, si shule, ma colleges like nini, ama hata pharmacy wa provide condoms. Condoms pia zinaweza saidia kini.
no, you actually you see sometimes inafika extent yenye pia condoms huwa na effects, na due to the effectiveness yake maboy wengi wanakatana nayo.
Yes. Wanakata,
So actually pande ya kutumia mambo na CD, no. The best solution hapa ni kufanya nini?
no,
Ku abstain na sex, si ndio?
abstain.
Wakiabstain, wataabstain na nini? Mambo na ball, unaelewa?
No,
So actually mateen sana sana the 13th age to the 17th age, hapo katikati ndio natilia mkazo sana wafanya nini?
right. Hapo
Wa abstain. Wata abstain aje kwanza? Actually homes we have what? Parents. Schools we have teachers.
Teachers.
On the roads actually we have neighbors, si ndio?
Yes.
Let us be each keep us, unaelewa msemo?
Yeah, like a community, like a caring community.
Yeah. Tuangaliane tu kwa upamoja, tu avoid hii kitu.
Hii kitu.
Actually CS Nakhumicha amefanya kitu ya maana sana kwa kusema mateens wa abstain hiyo kitu, na imefika hadi extent yenye hata mimi nikauliza hapa saa hii, What if now you three of you Sahi upate ball.
Sana. Kitu. Ai.
Will you go for contraceptive ama utafanya aje? Utaachana nayo ball ikuwe uzae ama?
Still there, ushapata.
Mimi nishapata.
No need to use contraceptives.
Yeah, siwezi toa.
A kid is a blessing from God.
Nitalea mtoto. Yeah.
But nimesikia venye mnaongelelea, you are talking about the modern society, hamuongelelei mashinani. Kama jana I came across an Insta post, msee amepost akasema, "Acha let me work hard, mtoto wangu asidanganyiliwe na chipo na nini vitu kama hizo." Kuna wengine wanadanganyiliwa maybe wabaiwe pads. You see, so we are tunaangalia the side of the modern society, but hamwangalii uko mashinani. Like kuna madem wenye like they can't afford the pads. So yule mtu wa boda mwenye anamchekesha ndio apate hizo pads, like they have to wanadanganyiliwa tu kidogo.
Yeah.
So what is your take? Msiangalie sana the modern, what about wenye wako mashinani? Yeah.
You know, that thing is affecting every corner. I know what the government is doing. Like, these people will just abstain. You know, wakisema ati wapewane hizo contraceptives, like the government ina surrender, tumeshindwa control hii kitu, mtumie. You know, that's not fair. You know, they are damaging the future of those children. They should abstain. Mtu akae akijua nikipata mimba nitazaa. At this age I'm young. These children should be held responsible. Mtu asibembelezwe. Apate anajua nikifanya hivi nitapata, like sitakuwa na contraceptive ya kutumia. Let the government implement that so that this mtoto anakaa akijua, maze, I can't use this thing. I should be responsible with my body. Juu najua nikifanya there is no leeway out. Ni hivyo nitaenda na nitamess the whole of my life. No, this year's come up with a very good idea. You know, I left another thing, this issue ya pads. There is this senator, I'll come up with this program ya ku aid these girls wanatoka mashinani, alafu you know the women from prison, the needy, these people from countries like Garissa, huko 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 kuna mashida huko, unaelewa. So akasema these sanitary pads zitakuwa zinapeanwa for free. That is another way of solving this problem. Zitakuwa zinapeana for free, alafu for these other people, alafu wenye maybe wako well off kiasi, price itakuwa lowered. If only the government will implement that kuna in a way that wata help in a bigger percentage, because if that's the reason why girls are getting pregnant at an earlier age, then government itakuwa imesaidia. So let them abstain, let them stop using these P2s and everything. They are just damaging themselves.
I support what Valerie has said. So the government, like the MCAs, the Nini, should come together and support the girls by providing them free pads and making those nini, no, making those people outside there that people have big minds to not to take advantage of the girls out because they also have a future.
Yeah, kwa hiyo point yako, unaona pia government pia nayo inachangia kwa mambo na contraceptives na unashangaa how, si ndio?
That's my Yes. Yeah.
Utapata nao CS amesema mademu afani ama mayouth afani wa abstain.
Abstain.
So amesha abstain. Nayo kumbuka kuna business inaendelea kwa government inafaa uze ma P2.
Right, Mapito.
Sasa wasipouza watapata aje hiyo income? That's why now unapata corruption inaingilia ndani. Kisha ingilia ndani, so unapata high number of contraceptives zinauzwa.
Zinauzwa sana.
Because zinauzwa chini ya maji.
Chini ya maji.
Watu nao wanataka kupitia mapato yao, wapate mapato yao. Sasa government ya Kenya tungependa kueleza ya kwamba take this thing seriously. Go hand in hand with CS Nakhumicha. Work with her kwa sababu unaona amesimama sana na mateens, actually for which we are the most affected ones. Mambo na sijui atoa kupitia chini ya maji kuuza hizi vitu, no, that one no. We are denying it as a group of youth.
Hatutaki.
So actually the government of Kenya is up to you. Work hand in hand with your fellow government that are in power.
Yeah.
That's all.
Alafu unajua pia si ati ukifanya hii kitu ni ball tu utapata. There are diseases, like recently I had this thing from Citizen, wanasema like kuna counties like Siaya, Homa Bay, Busia, like there is a higher increase of nini infections za HIV from children from the age of 10 to 19. These are basically young people.
True.
Na mtu anapata ukimwi, super gonorrhea, bado unataka kufanya juu unaogopa mimba. You know, those are the things zenye zitakuharm the whole of your life. Hata heri ball. You know, just abstaining is the best.
Hata heri ball wala.
Use these contraceptives utatumia usipate mimba.
True.
Ukimwi hautahepa. Sijui anga, sijui TB, sijui ni these things they just look ugh. Sijui kama umeona hizo picha za super gonorrhea haki.
Basi unapata sahi
Like kitu ina
Super gonorrhea is worse.
unapata sahi mayouth wako na kitu in mind that Dawa ya HIV iko.
Syphilis.
Asi na motivate sana. That's why nasema government pia na inachangia kwa vitu zingine. So the main point hapa ku blame ni government. Why introduce P2? Baya kule nyumbani, mashambani sana sana, mambo na dawa za kienyeji.
Echi.
Mbona sasa wazazi waonyeshe watoto wao kwamba hii dawa fulani ya kutoa mimba? So unapata vitu zingine zinachangia changia tuna ni watu wakubwa.
Mimba.
So don't blame the youth or the teens.
Of the day.
Actually blame the ones that are taking care of them. Sawa.
Lakini pia niliona kwa news on Citizen jana usiku that grandfathers, the fathers, the uncles pia wanachangia kwa watu kupata nini au watu wa 13, 14 kupata watoto, since ukishafikisha 13 ukiwa dem una nini kwa mzai fulani.
But that is basically in these outdated communities za sijui, some zile za mashinani kabisa, of which saizi kuna NGO groups zenye wana try to bring up that thing.
So that's why I'm saying the change should come from the society itself.
Exactly.
Ndio hata the government waungane tu na society juu sahii.
Hey, mazee saizi hata issue si ball. You know, si ball. Hiyo kitu unaficha huko ndani. Utakama out kama unatembea uchi hadi hosi. Like mtu umeumwa na super gonorrhea hadi the thing inakaa sijui mutura, sijui inakaa nini. Like that thing is disgusting.
So disgusting.
Sijui kama umeiona. Like I no.
Huwezi angalia tena.
Ai. Like hatuwezi kula nyama by the way. Mimi niliona hiyo siku my dad alinunua nyama nilishindwa kukula. Nikienda kuonja hivi, in fact ilikuwa maini and inafanana na that thing, hata ili nyama yenye imepikwa, like it looks very bad. Like we, hii kitu mwachane na hii kitu. Like you kids, you know the life is sweet there uki success, lakini ukidestroy huko chini hata dema utakuta, hey, utatembea na kaa kitu imekatwa.
Alafu ukidate msee ati mwenye akuonyeshi masomo ni ya maana, unafaa uangalie ni nani huyo unaongea na yeye. Who are you communicating with? Who are you talking with? Nani huyo anakupeleka kwa bed? Check. Hey manze madem, just abstain.
Tena even friends. Angalia watu wenye unatembea na wao. Si kitu ati na boyfriend. Hadi kuna beshte mwenye mnaweza tu tembea tu na yeye akuintroduce kwa hizo vitu, upate ushakuwa addicted kwa hizo vitu na kuna vile unaweza jitoa. So si it's not only boyfriend but hati kwa mabeshte. Ukuwe wisely kuchoose marafiki na chali, usiende kwa chali hivyo ovyo ovyo unampanulia whatever. Just kuwa holy. Yeah.
Alafu another thing, like what Willy alisema, you know this thing ya P2, like why did the government introduce this thing? You know, there are parents out there. Yes, imeintroduciwa wazazi wenye wamezaa watoto and yet they no longer want to give birth. Watu wamezaa. In this uchumi ya sahii, mtu hawezi zaa watoto tano for real na earn 500 per day. 500 is only meant for supper for a single person. Sasa wewe uko na watoto watano, unaendelea kuzaa. Now that giving birth is here, you can give birth because you are a parent.
Ukiendelea ona, ukiendelea kuzaa hiyo saa ituhusu.
No. You know,
Ukizaa weza, ukitaka kuform first 11 ya team, form uunde timu yako.
but you know, they are meant for the parents to like, you know, si ati zitolewe, but ziweke systematic.
Chukua Hustler Fund.
You know those, you know?
Hustler Fund, oh my goodness. Hustler Fund is just 500.
Bible imesema tuzaane.
Supper. But no, tuzaane. Oh, uchumi ya sahi. No need uzaane kuja utese watoto wako kwa dunia.
But remember, ona, remember kuzaana hiyo ni responsibility ya wazazi.
Ay, no. That's why I'm saying these measures, they were meant for the parents.
Unaelewa?
When you wamezaa enough, these contraceptives and everything, so that, yes, they can do whatever they do because they are meant to do it now that they are married.
Yeah.
But like, wasikuwa wanazaa hivyo bila mpangilio, you know. That's why that thing was meant. Huh? And you know, it was a good idea, but I'm saying that the youth should abstain. Don't use that thing because it will haunt your future. Try to be responsible with your body. Take care of yourself. Know whom you're making a friend and whom you're making a love. Nani una share love na yeye. Like, you should be cautious with yourself. And that's where we end our show today. This is the GEM Hub Show with the VTalk people. They are vital, and these are a remarkable group. And see you again next time, same place, same time.
Let it be remembered that abortion is a crime. Don't forget that we are the Jewel Technical College students. We have been fantastic having time with you. Hadi next time, my name is Willie Hunter.
And
Inshallah.
Ke.
Bye. My name is Triza.
Bye.
I love you guys. Mwah.
My name is Ken. Much love.
Hi, I'm Abby. Please make sure you like, share, comment, manze. Tell us what you want us to do next. Yeah.
Thank you, and we will appreciate your comments. Bye bye.
Hello guys, my name is Joel Digitao. I was a student at Jewel Professional College. Currently, I'm working at Mwangaza Media Group as a sound technician. What I can advise the student back there or someone who is at home is that Jewel Professional College is a school where you can come and learn everything from radio production to TV production to sound production. I can't wait for my journey to pan out. Jewel imenijenga. Karibu sana Jewel.